NYAKI TV, sauti za mamlaka.
Kwake Angelo anacheza mpira juu sasa, Angelo penyeza mpira Pascal kwa Pascal
Kile alichokitafuta toka dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili ameweza kukipata. Amekuwa na utulivu mzuri, amemwangalia golikipa yuko wapi na akauweka mpira kwenye eneo ambalo linastahili, nyavu zikatii mamlaka aliyoyaonyesha. Hiki ni kile ambacho nimekuambia, information imeanza kutengenezeka tayari, mambo yamekuwa mazito kwa upande wao, lakini pia mambo yameanza kulainishwa kabisa.
1-1.
Tayari mambo yamekuwa mazito kwa
Haya, tupo tuna waandishi wa habari hapa wanafuatilia mchezo huu, moja ya mechi babu kubwa ya robo fainali ya mwisho. Out City watakuwa wanacheza na Luchanga mpaka sasa 1-1. Alani jaza mpira kuna bado mpira kwa kichwa pale, ndoshe pale. Watu wa NYAKI TV tuko nao hapa kifuatilia moja mechi nzuri sana hii. Yona pokonya mpira pale, mwamuzi anasema cheza ndivyo sivyo pale. Liki tuko na watu wa NYAKI TV hapa Nyandebe Stadium siku leo.
Mzigo wote utaupata YouTube katika channel ya NYAKI TV. Ukitoka hapa kuangalia burudani, umekwenda kupumzika nyumbani, uko na simu yako, fungua tu kwenye upande wa NYAKI TV kwenye YouTube, unaupata mchezo live moja kwa moja bila mashaka kabisa. Hapa tuko nao kabisa live, wanauchukua mchezo. Nenda nyumbani katulizane vizuri, rudia marudio mchezo huu ambao ni hatari kabisa hapo uwanjani.
Pakua tu hapo utakutana na Gideon mwana Nyangusu mwana mfalme akipeperusha matangazo moja kwa moja kutoka Nyandabyo Stadium hapa. Mchezo kati ya Luchanga na Out City kutoka Mwanza. Kwenda pale sasa ni
NYAKI TV, sauti za mamlaka.